Chomoza, a hub of hope.
Kikao chetu cha leo kwa waandishi wa habari, kuna jambo tunaenda kuwaeleza, na awali yoyote sisi pia tuna kamati yetu ambaye tuna mwenyekiti. Ningekuomba dada mwenyekiti uweze kuwakaribisha, then kaka Ambwene sasa atatueleza kwa nini tuko hapa kwa siku ya leo.
Asante. Nikiwa kama mwenyekiti, awali ya yote kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kama hii ambayo ametupa. Tunachoamini ni kwamba ni nafasi ambayo ni kwa neema yake tu. Ni kama tulivyosema hapo awali, tuna jambo ambalo tunakuja kulileta mbele yenu, lakini naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha aliyetukusanya hapa ambaye ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Ambwene. Asanteni sana.
Habari za mchana tena, sasa inakaribia mchana. Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi naitwa Ambwene Mwasongwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na tuko mbele yenu leo kwa ajili ya jambo kubwa kabisa la baraka ambalo tumeamua tuliweke wazi ili liweze kuwafikia Watanzania wengi. Mwaka huu, mwaka 2023, mimi Ambwene Mwasongwe pamoja na huduma ambayo ninayo hii ya uimbaji, ninatimiza miaka 20 ya uimbaji ambao Mungu amenipa na nimehudumu ndani na nje ya nchi yetu kwa kipindi chote hicho. Na kwa sababu hiyo nimekuja na ibada ambayo nimeiandaa ambayo itafanyika mwezi wa 12 tarehe 8. Itakuwa ni siku ya Ijumaa jioni, itaenda mpaka saa 7 hapo usiku, ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda kwa miaka 20. Sasa kwa nini namshukuru Mungu? Ni kwa sababu nimekuwa na testimony mbalimbali za watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidika na uimbaji huu ambao Mungu aliupitisha kwangu. Sasa hawa watu yawezekana wangetamani nao waje wamshukuru Mungu, wangetamani kuandaliwa platform fulani ambayo wataitumia kujumuika kumshukuru Mungu siku hiyo. Na ndio maana mimi pamoja na kamati unayoiona hapa mbele tumeandaa hiyo ibada ili kuwaleta Watanzania wale ambao wametoka sehemu moja kwenda nyingine kiimani, lakini kuna watu pia ambao walipitia vitu mbalimbali vya uchungu na mkwamo wa maisha, lakini hizi nyimbo zimewainua na kuwasogeza mahali fulani ambapo wamekuwa salama. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu ni hicho, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha na kwamba leo sasa ndio tunaitangaza rasmi ibada, na itakuwa hivyo na itafanyika, na tutakuwa na waimbaji mbalimbali kama ambavyo unaona hawa walioko hapa mbele wamewakilisha wenzao wengi. Tunategemea baadaye tutakuja kuwa na place nyingine ambazo tutatangaza sasa rasmi nini kinachoenda kufanyika. Lakini hapa tuna mwimbaji Paul Clement, nafikiri wengi mnamfahamu. Lakini tuna dada yetu kutoka Kongo, dada Nicole Ngabo, na tutakuwa na waimbaji wengine wako njiani wanakuja, lakini tutakuwa na event kubwa ambayo itakuwa na waimbaji mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, na tutafanyia ukumbi wa Mlimani City. Tathmini yangu kwa miaka 20 ni kwamba kuna mabadiliko makubwa makubwa sana karibu katika kila nyanja. Sasa hivi teknolojia imekuwa, na nashukuru umekumbushia harusi ya shetani. Kipindi hicho tunatumia hata VHS na CD, lakini sasa hivi tumeondoka kwenye huo ulimwengu. Teknolojia imetuongezea wigo mkubwa zaidi. Kwa mabadiliko yapo, na hayo mabadiliko yamefanya pia waimbaji kukua kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi ukiongea muziki wa Injili Tanzania, waimbaji wanavuka mipaka, wanaenda Marekani, wanaenda South Africa, wanaenda maeneo tofauti tofauti, na wamekuwa na impact kubwa. Hapa tuko na Paul, nafikiri juzi tu ametoka Nairobi, na unaona namna ambavyo tunazidi kukua. Na kwa hali hii tunaamini kwa hapa tulipofika na mipango mbalimbali ambayo tunayo, tutaendelea kukua zaidi. Kwa hiyo tunaiona future nzuri ya muziki wa Injili ambao unatoka chini na kukua zaidi, na tutaamini utaendelea kukua zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, na hiyo ndio taarifa yetu rasmi sasa, na Tumeshaanza maandalizi.
Chomoza, a hub of hope.